Kama serikali tumeanza kufanya utekelezaji wa mambo mbalimbali ikiwemo ukarabati wa uwanja wa Mkapa ambao kwa sasa uko tayari kwa michezo yote mikubwa, na pili kwenye mchezo wa watani wa jadi wa Yanga na Simba tumejipanga kudhibiti mapato ili timu ziweze kupata haki yao wanayo stahili. Tumejipanga kuweza kudhibiti mapato ili timu ziweze kupata haki yao wanayo stahili. Ni Dr. Hassani Abasi ambaye ni katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo amenukuliwa na kuweka wazi kuhusiana na hilo, na kubwa ni kwa sababu ya mchezo huo wa watani wa jadi, kwa jinsi ambavyo serikali imeweza kuweza kujipanga ama wamejipangaje kuweza kuweka mambo yawe mazuri zaidi. Nitakufahamisha hapa mengi zaidi ambayo ameweza kuweza kunukuliwa nayo Dr. Hassan Abbas kuhusiana na mchezo huo na mengine mengi, lakini pia kwa jinsi ambavyo Yanga wao wamejipanga kuelekea katika mchezo huo Novemba 7. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Big up sana kama tayari ushakwisha kufanya hivyo. Tufollow kwenye Twitter, kwenye Instagram, ukurasa rasmi wa Voice Kitaa TV. Ni follow kwenye Instagram, kwenye Twitter yangu binafsi natumia jina moja la Relboy Eva, ni RELBOYEVA Eva ya Kiswahili, itakuwa ni mpango mzima. Kila mmoja anafahamu ukubwa wa mchezo wa watani wa jadi, licha kwamba umesogezwa mbele, lakini ni taarifa ambayo bado inazungumziwa ama ni kwa sababu ya ukubwa wa mchezo wenyewe. Kwa hiyo huwa inaweza kuzungumziwa kwa muda mrefu, inaweza ikaanza kuzungumziwa hata miezi miwili kabla, kwa sababu ya mchezo wenyewe unavyokuaga na jinsi ambavyo huwa unavuta hisia za watu wengi. Na serikali sasa imejipanga pia kuweza kudhibiti mapato kwenye mchezo huo wa watani wa jadi Yanga dhidi ya Simba ambao utapigwa siku ya tarehe 7 ya mwezi ujao, kwa maana ya mwezi wa 11 kwenye uwanja wa Mkapa hapa hapa jijini Dar es Salaam. Na serikali imeweka dhamira ya kuja na mfumo mpya baada ya kuweza kupatikana kwa mapato madogo katika michezo ya msimu uliopita ambayo iliweza kuweza kuwakutanisha watani hao wa jadi, licha ya kuweza kuhudhuriwa na watazamaji wengi ambao walijitokeza. Katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, amzungumzia Dr. Hassani Abasi, anasema lengo lao ni kuweza kufanya hivyo na kuweza kuhakikisha kwamba timu zinapata haki ambayo wanastahili kuweza kuipata kutokana na viingilio vitakavyoweza kupatikana kutoka kwa mashabiki watakaojitokeza kwenye siku hiyo. Na mnukuu hapa Dr. Hassan Abbas anasema hivi: kama serikali tumeanza kufanya utekelezaji wa mambo mbalimbali ikiwemo ukarabati wa uwanja wa Mkapa ambao kwa sasa uko tayari kwa mechi zote kubwa, na pili kwenye mchezo wa watani wa jadi tumejipanga kudhibiti mapato ili timu ziweze kupata haki yao wanayo stahili. Ndivyo ambavyo amenukuliwa Dr. Hassan Abbas, na anasema kwamba moja ya mikakati ambayo wamejiwekea ni kuweza kutimiza lengo hilo ni kuhakikisha mashabiki wote watakuwa na N card, yani kadi ambayo itamwezesha mtu kuweza kuingia uwanjani, zile kadi za kisasa, ili aweze kuingia uwanjani siku hiyo ya mchezo. Dr. Hassan Abbas anasema hivi: mashabiki wanatakiwa kuwa na N-card itakayowawezesha kununua tiketi kupitia simu zao za mkononi. Huu ni utaratibu mpya tulioanzisha ili kudhibiti baadhi ya watu wanaoibia serikali na timu mapato. Sasa ni rasmi, itakuwa hivyo ama ndivyo ambavyo watafanya. Na Dr. Abbas amewataka mashabiki waheshimu pia uwanja huo na waache tabia ya kuweza kufanya uharibifu, na pia mchakato wa kujenga uwanja mkubwa zaidi ya Mkapa unaendelea pale jijini Dodoma, ambako anaeleza michoro tayari imeshakwisha kuweza kukamilika. Na anasema kwamba serikali imejipanga kuweza kuiunga mkono timu ya taifa, lakini pia timu zote na mambo yote ambayo yanahusisha michezo kwa hivi sasa. Hivyo ndivyo ilivyo kwa upande wa serikali, lakini upande wa Yanga wao maandalizi pia yakoje kuelekea kwenye mchezo huo? Hassani Bumbuli.
Sisi tunaangalia kama mchezo wa kawaida, ni kama michezo mingine tu ya ligi, isipokuwa tunakutana ni dabi, lakini hauongezeki dakika kama zitakuwa 300, ni dakika 90. Wachezaji hawataongezeka kuwa 13 uwanjani, watakuwa ni wale 11 na 7 kwenye benchi. Kwa hiyo ni mchezo wa kawaida, na ndio maana pamoja na mambo mengine hatuumizi kichwa sana, kwa sababu tunawajua wenzetu na tunajaribu kuziba tu maeneo ambayo huwa wanapitia ili sisi tuweze kupata yale ambayo tunayahitaji basi. Lakini hakuna kitu kwamba eti ni maandalizi maalum kwa sababu ya mechi ya Simba na Yanga, hapana. Ndio maana tunasema wengi wanapiga pressure pia, hata kocha anakuja lini, kuna mechi ya dabi. Kocha anakuja kwa ajili ya kuifundisha Yanga kwenye michuano ya ligi na michuano mingine ya Azam Federation Cup ambayo tutashiriki. Haji kufundisha Yanga kwa ajili ya mchezo wa Simba. Kwa hiyo ndio maana hatuna haraka. Akija kesho sio kwamba amekuja kwa sababu ameiwahi dabi. Amekuja kwa sababu tunahitaji awahi kuja kufundisha kikosi cha Yanga. Unaona? Akija baada ya dabi sio kwamba tumemweka kwa sababu ya labda dabi ipite. Anakuja kwa sababu ya program zetu zimemruhusu aje kipindi hicho ambacho sisi tunaamini kwamba akija atatuliza pressure, atafundisha kuelekea kwenye mechi zinazokuja za ligi kuu na mambo mengine na michuano mingine. Baada ya wiki hii tutakuwa na kikao pia cha utendaji na mambo mengine na wizara na vyombo vya ulinzi na usalama, ambapo tutaamua sasa tiketi tuanze kuziuza muda gani, na tutaamua, naamini tutaanza kuziuza mapema zaidi, na tunaomba watu wanunue tiketi mapema zaidi, wawahi kuingia uwanjani mapema zaidi, na tutakapokuwa tuna michakato hiyo tunaweza tukaamua tukabadilisha labda ratiba mechi ikachezwa saa 11 au mechi ikabaki kuchezwa saa 1, lakini in wherever case itakavyokuwa, mashabiki lazima wanunue tiketi zao mapema na lazima wawahi kuingia uwanjani mapema ili kuepusha usumbufu wa dakika za mwisho. Kunataka tiketi dakika ya mwisho, mashine zimejam, lakini unataka kuingia uwanjani dakika ya mwisho pia mashine zinaleta shida, watu wanakuwa wanaleta malalamiko. Kwa hiyo lazima tufanye utaratibu huo, na tunaendelea kuwaelimisha mashabiki wetu na kuwaambia kwamba ukikata tiketi mapema maana yake umeichangia timu yako. Ukiwahi kuingia uwanjani mapema maana yake umewahi kuingia kuishangilia timu yako. Kwa hiyo tuanze utamaduni huu mpya ambao tumeanza nao sasa hivi katika msimu huu wa ligi, na naamini utamaduni mzuri.
Ni mkuu wa idara huyo ambaye umemsikia Hassani Bumbuli kutokea ndani ya klabu ya soka ya Yanga na maandalizi kwa ujumla jinsi ambavyo ilivyo na pia kwa jinsi ambavyo maendeleo kwa sasa hivi ya klabu na jinsi ambavyo wanaendelea kwa ujumla. Kwa kifupi ni kwamba mambo yako vizuri zaidi na hawana kabisa pressure kuelekea katika mchezo huo ama siku hiyo ya mchezo wa watani wa jadi kati yao na Simba. Big up sana kwa Ragibu Said, lakini pia big up sana kwa Musa Ramadhan, lakini pia nitoe big up sana kwenda kwa Yunus Mchala, lakini pia big up sana kwa Richard Joseph, big up pia kwa Julius Senzia kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Big up nyingine sana kwa Zaruna Mwana Jimba, Petro Mwalongo, lakini pia big up kwa Matthew Mpojenas, lakini pia big up sana kwa Pampri Gwanda, aka Patrick Dominic na wengine wengi zaidi ambao nitaendelea kuweza kutoa big up kwenye taarifa zetu mbalimbali. Jiunge kwa kusubscribe na kukumbusha kupitia hapa Voice Kitaa TV ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti nyingine mbalimbali. Nikutakia wakati mwema.
Wape salamu.